Amina, uko wapi wewe? Sauti ya Bi Rehema ilipasua ukimya wa asubuhi mapema, ikiwa kali na yenye hasira iliyofichwa kwa muda mrefu. Alisimama sebuleni, mikono kiunoni, macho yakiwa yamejaa ukali usioelezeka, akitazama kila kona ya nyumba kama mtu anayemtafuta mkosaji mkubwa. Mbona kazi hazijaisha hadi sasa? Aliendelea kufoka bila hata kusubiri jibu. Ndani ya jiko, Amina alikuwa ameinama juu ya sinki, mikono yake ikiwa imejaa sabuni, huku moyo wake ukidunda kwa kasi. Alihisi kama kila pumzi aliyovuta ilikuwa kosa mbele ya mama yake wa kambo, na kila sekunde iliyopita ilizidisha hasira ambayo hakuwa na uwezo wa kuizuia. Nipo mama, najaribu kumaliza vyombo, Amina alijibu kwa sauti ya chini, sauti iliyojawa na hofu na unyenyekevu uliokithiri. Lakini jibu hilo halikumridhisha Bi Rehema hata kidogo. Alitembea kwa hatua nzito kuelekea jikoni, akafika na kumkazia macho Amina kama mtu anayechunguza adui yake. Unaniambia unajaribu? Hapa hakuna kujaribu, alipaza sauti, akimpokonya sahani mkononi na kuitupa kwa nguvu kwenye sinki. Nataka umalize sasa hivi. Wewe ni mvivu sana. Maneno hayo yalikuwa kama visu moyoni mwa Amina, lakini hakuwa na nguvu ya kujibu.
Lakini hakuwa na nguvu ya kujibu zaidi ya kuinamisha kichwa na kuharakisha mikono yake. Samahani mama, nilichelewa kuamka kidogo. Amina alijaribu kujitetea kwa sauti ya upole, lakini hakumaliza sentensi yake kabla hajakatizwa kwa ukali. Usinitafutie visingizio, Bi Rehema alipiga kelele huku akipiga meza kwa nguvu hadi vikombe vilitetemeka. Wewe ni mzigo tu ndani ya hii nyumba, huna msaada wowote. Kauli hiyo ilimfanya Amina anyamaze kabisa, machozi yakianza kujikusanya machoni mwake. Hakujua ni kosa gani hasa alilofanya, zaidi ya kujaribu kuishi siku nyingine ndani ya nyumba ambayo haikuwa tena kama nyumbani kwake. Huyu aliyekuwa akifoka kwa ukali ule alikuwa Bi Rehema, mama wa kambo ambaye tangu alipokuja ndani ya familia hiyo hakuwahi kumwona Amina kama mtoto bali kama mzigo. Amina alikuwa binti yatima wa mama yake halisi aliyefariki miaka michache iliyopita, na tangu baba yao awe tena, maisha yake yaligeuka kuwa mateso ya kila siku. Baba yake aliyekuwa akifanya kazi mbali na nyumbani hakuwa na habari ya kile kilichokuwa kinaendelea, na hali hiyo ilimfanya Amina kubaki peke yake akipambana na dhoruba ya chuki na dharau. Simama hapo, hujamaliza bado, Bi Rehema aliamuru kwa ukali huku akimvuta Amina mkono kwa nguvu, akimrudisha jikoni alipokuwa amejaribu kutoka kidogo kupumua. Nataka sakafu ing'ae kama kioo, na baada ya hapo uoshe nguo zote, aliongeza bila huruma. Amina alitikisa kichwa kimya kimya, akichukua ndoo na kitambaa, akianza kusugua sakafu kwa nguvu zote. Kila msuguo aliofanya ulikuwa kama anajaribu kufuta maumivu yake, lakini kadri alivyozidi kusugua ndivyo machozi yalivyozidi kumtoka kimya kimya. Wakati huo huo, watoto wa Bi Rehema walikuwa wamekaa sebuleni wakifurahia kifungua kinywa chao. Vicheko vyao vilijaza hewa, tofauti kabisa na ukimya wa huzuni uliokuwa jikoni. Amina aliwatazama kwa mbali kwa sekunde chache, macho yake yakiwa yamejaa tamanio la kuwa sehemu ya furaha hiyo. Lakini kabla hajafikiria zaidi, sauti kali ilimrudisha kwenye uhalisia. Usiwaangalie, endelea na kazi yako. Bi Rehema alipiga kelele na Amina aligeuza macho yake haraka, kana kwamba kuangalia tu ilikuwa kosa kubwa lisilosameheka.
Mrefu wa kufanya kazi bila kupumzika, Amina alijaribu kunywa maji kidogo ili kupunguza kiu iliyokuwa inamsumbua. Lakini kabla hajamaliza hata funda moja, alishtuliwa na sauti kali nyuma yake. Nani kakuruhusu kupumzika? Bi Rehema aliuliza kwa hasira. Nilikuwa na kiu tu mama, Amina alijibu kwa sauti ya kutetemeka. Wewe hutaki kazi, unataka starehe, alijibu kwa kejeli kali, akimfanya Amina ajisikie mdogo kuliko hata kivuli chake. Hata alipojaribu kueleza kuwa alikuwa amechoka, hakusikilizwa. Kaa kimya, hutakiwi kujieleza hapa, Bi Rehema alikatiza maelezo yake kwa ukali. Amina alinyamaza tena, akimeza maneno yake pamoja na maumivu aliyokuwa nayo moyoni.
Ndani ya nafsi yake alianza kuhisi kama ndoto zake zote zilikuwa zikififia polepole, lakini bado kulikuwa na kitu kidogo ndani yake kilichokataa kukata tamaa kabisa. Shuleni hali ilikuwa tofauti kabisa. Amina alikuwa mwanafunzi mwenye bidii na akili, akipendwa na walimu wake kwa juhudi zake. Lakini kila aliporudi nyumbani, alirudi kwenye uhalisia wa mateso na dharau. "Ukirudi kutoka shule, usichelewe hata dakika moja," Bi Rehema alimwambia siku moja kwa ukali. "Na hakikisha kila kitu kiko tayari kabla sijarudi." Amina alikubali kimya kimya, akijua hana uwezo wa kupinga amri hizo. Siku moja alichelewa kidogo kutoka shule kutokana na masomo ya ziada. Alipofika nyumbani, alikuta hali tayari imeharibika. "Umechelewa," Bi Rehema alipiga kelele mara tu alipomwona. "Samahani mama, kulikuwa na masomo," Amina alijaribu kueleza, lakini hakumaliza kabla ya kukatizwa. "Masomo gani? Hayo hayatakusaidia kitu," alisema kwa dharau, akicheka kwa kejeli iliyoumiza zaidi kuliko hata maneno yenyewe. "Lakini nataka kufanikiwa," Amina alisema kwa ujasiri mdogo, akijaribu kusimamia ndoto zake. Lakini jibu hilo lilimfanya Bi Rehema acheke kwa dharau kubwa zaidi. "Wewe kufanikiwa?" alirudia kwa kejeli. "Hata ndoto zako hazina maana." Maneno hayo yalikuwa kama mzigo mzito uliotua moyoni mwa Amina, lakini hakusema tena kitu, akirudi kimya kimya kuendelea na kazi zake. Usiku ulipoingia, Amina alikuwa amechoka kupita kiasi. Mwili wake ulihitaji kupumzika, lakini bado kulikuwa na kazi nyingi za kumaliza. Alikaa chini kwa sekunde chache akijaribu kuvuta pumzi, lakini hata hapo hakupata nafasi. "Hujamaliza bado?" Bi Rehema aliuliza kwa ukali kutoka mbali. "Nakaribia kumaliza mama," Amina alijibu kwa sauti dhaifu, akijaribu kusimama tena licha ya uchovu. Baada ya kumaliza kazi zote, alirudi chumbani kwake akiwa hoi kabisa. Alikaa kwenye kitanda chake kidogo, akitazama dari kwa muda mrefu. Mawazo yalijaa kichwani mwake, machozi yakianza kumtoka polepole bila kujizuia. Alihisi upweke mkubwa, kana kwamba dunia yote ilikuwa imemgeuka. Lakini ndani ya hali hiyo bado kulikuwa na tumaini dogo lililowaka ndani yake. Alifumba macho yake na kuanza kuomba kimya kimya, sauti yake ikiwa ya chini lakini yenye imani kubwa. "Mungu wangu, naomba unipe nguvu, naomba unisaidie," alisema kwa uchungu. Alijua kuwa hakuna mtu mwingine wa kumsaidia zaidi ya Mungu, na imani hiyo ndiyo iliyomfanya aendelee kusimama licha ya yote aliyokuwa akipitia. Lakini upande mwingine, ndani ya moyo wa Bi Rehema, chuki ilikuwa inaendelea kukua kama moto usiozimika. Alianza kuona uwepo wa Amina kama tisho lisiloelekea, na kila siku alizidi kupanga namna ya kumdhoofisha zaidi. Hakutaka kumwona akipata hata chembe ya furaha au mafanikio maishani.
Ndani ya fikra zake alifikia uamuzi mzito ambao ungebadilisha kila kitu. Hakuridhika tena na mateso ya kawaida aliyokuwa akimpa Amina. Alitaka kitu kikubwa zaidi, kitu kitakachohakikisha binti huyo hatoki popote maishani. Na hapo ndipo wazo la kutafuta msaada wa giza lilipoanza kuota mizizi. Usiku ulivyokuwa unaendelea kutanda, nyumba ile ilionekana tulivu kwa nje, lakini ndani yake kulikuwa na vita ya kimya kimya kati ya chuki na imani. Amina alikuwa akitegemea Mungu kwa kila pumzi, huku Bi Rehema akizidi kuzama kwenye mipango ya giza. Hakuna aliyejua kuwa kile kilichokuwa kinaanza usiku huo kingebadilisha hatima yao wote milele. Baada ya ile asubuhi ya kelele, maisha ya Amina hayakubadilika, yalizidi kuwa magumu zaidi kila siku. Kila alipofumbua macho, hakujua ni adhabu gani mpya itamsubiri. Bi Rehema hakuwa tena anafoka tu, sasa alikuwa anatafuta sababu hata pale ambapo hakuna kosa. Ilikuwa kama ameweka lengo moja moyoni, kumvunja Amina kabisa. Na kwa Amina, kila siku ilikuwa ni mtihani wa uvumilivu, nguvu na imani. Siku moja asubuhi, Amina alipokuwa akifagia uwanja, aliangusha ndoo ya maji kwa bahati mbaya. Maji yalitapakaa sakafuni na kufanya kelele kidogo. Kabla hata hajainama kuyafuta, Bi Rehema alitokea kama radi. "Umefanya nini hapo?" alipaza sauti. "Samahani mama, imeteleza," Amina alijibu kwa haraka. Lakini kabla hajamaliza, alisukumwa kwa nguvu. "Wewe ni mzigo, hata kazi ndogo huwezi." Amina alianguka chini akiumia, lakini hakusema kitu. Siku nyingine, Amina alipewa pesa ndogo aende kununua mahitaji sokoni. Aliporudi, alipima kila kitu kwa makini. Lakini ghafla Bi Rehema alisema, "Pesa zimepungua." Amina alishtuka. "Hapana mama, nimelipa kila kitu vizuri," alisema kwa hofu. "Unaniibia?"
Bi Rehema alipaza sauti akimvuta mkono. Hapana mama, siwezi kufanya hivyo, Amina alijitetea kwa machozi. Lakini hakusikilizwa, alipewa adhabu ya kufanya kazi mara mbili siku hiyo. Visa vilizidi kuongezeka kila siku. Wakati mwingine Bi Rehema alimficha chakula makusudi, kisha akamuuliza kwa kejeli, "Umeshakula?" Amina aliposema hajala, alimjibu, "Basi njaa itakufundisha kuwa makini." Na siku hiyo alilala bila chakula kabisa. Lakini hata hivyo hakumlaumu mtu, aliendelea kuvumilia. Shuleni hali ilikuwa tofauti kabisa. Amina alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora. Siku moja alishinda mtihani mkubwa na kuitwa mbele ya wanafunzi wote kupongezwa. Walimu walipigia makofi, wanafunzi walimshangilia. Kwa muda mfupi alisahau mateso yake. Lakini aliporudi nyumbani na furaha hiyo, hakujua kuwa anakaribia kukumbana na dhoruba nyingine. "Unacheka nini?" Bi Rehema alipomwona akitabasamu. "Nimefanya vizuri kwenye mtihani," Amina alisema kwa furaha ndogo. Lakini badala ya kupongezwa, alichekwa kwa dharau. "Unajifanya mjanja sana," alisema. "Watoto wangu wako pale, lakini wewe unataka kuwazidi." Hapo ndipo Amina alipoelewa mafanikio yake yalikuwa yanachochea chuki zaidi. Kuanzia siku hiyo, Bi Rehema alianza kumzuia Amina kusoma kwa makusudi. Kila alipomwona na kitabu, alimtuma kazi nyingine. "Acha hayo, nenda ukasafishe choo," au "Nenda ukaoshe nguo." Ilikuwa kawaida sasa. Lakini Amina hakukata tamaa. Alianza kusoma kwa siri. Alijificha usiku akitumia mwanga mdogo, akipambana kulinda ndoto zake. Siku moja usiku alipokuwa akisoma kwa siri, mlango ulifunguliwa kwa nguvu. "Hapa ndipo ulipo," Bi Rehema alipaza sauti. Alimvamia na kumnyang'anya kitabu. "Nilikwambia uache huu ujinga," alisema kwa hasira. "Lakini mama," Amina alijaribu kusema. "Kaa kimya," alifoka akikitupa kitabu nje ya dirisha. Amina alihisi moyo wake ukivunjika, lakini hakukata tamaa. Visa vingine vilikuwa vya hila. Siku moja, Bi Rehema alimwambia, "Nenda ukaoshe nguo zote kabla ya saa 2." Amina alifanya kazi kwa bidii na kumaliza kwa wakati, lakini aliporudi alikuta nguo nyingine zimeongezwa. "Hujamaliza," Bi Rehema alisema kwa ukali. "Lakini hizi hazikuwepo," Amina alisema kwa mashangao. "Unanibisha," alifoka, na hapo adhabu ikaongezwa. Majirani walianza kuona hali hiyo. Wakati mwingine walimuita Amina kimya kimya na kumpa chakula au maneno ya faraja. "Usikate tamaa," walimwambia, lakini Amina hakuwahi kusema ukweli wote. Aliogopa mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi nyumbani. Alibeba kila kitu moyoni. Kadri siku zilivyokuwa zinapita, Amina alizidi kuwa imara ndani yake. Alijifunza kuvumilia, alijifunza kunyamaza, lakini zaidi ya yote alijifunza kumtegemea Mungu. Kila usiku kabla ya kulala, alikaa kimya na kuomba. Hakujua lini mambo yatabadilika, lakini aliamini yatabadilika. Lakini kwa upande wa Bi Rehema, hali ilikuwa tofauti kabisa. Kadri alivyomtesa Amina, ndivyo hakushindwa kuelewa kwa nini bado anasimama. Hakuwahi kumwona akivunjika kabisa. Hilo lilimkera zaidi hata kuliko mafanikio yake shuleni. Huyu ana nguvu gani? Alijiuliza mara nyingi. Siku moja jioni alimkuta Amina akiwa amekaa peke yake, macho yamefumbika, kana kwamba anaomba. Kulikuwa na utulivu wa ajabu usoni mwake. Hilo lilimkasirisha zaidi. Hata sasa anajifanya mtakatifu, alijisemea kwa hasira. Ndani yake wazo jipya lilianza kukua, wazo la kutumia njia hajawahi kutumia. Usiku ule Bi Rehema hakulala, alikaa peke yake akifikiria. Kila tukio, kila kosa, kila kitu kilimjia kichwani. Na kadri alivyozidi kufikiria, ndivyo uamuzi wake ulivyozidi kuwa mzito. Kama kawaida haanguki, basi nitamfanya aanguke kwa njia nyingine, alisema polepole, macho yake yakibadilika, yakionyesha kitu kipya. Uamuzi hatari. Alisimama na kuangalia nje, giza likiwa limetandaa. Hakukuwa na kurudi nyuma tena. Kesho nitaenda kwa mganga, alijisemea kwa sauti ya chini lakini yenye uhakika. Usiku ulipoingia na kila mtu kulala, Bi Rehema aliamka taratibu kama mtu anayebeba siri nzito moyoni mwake. Hakuwasha taa wala kufanya kelele yoyote, kana kwamba hata ukuta usingetakiwa kujua anachopanga kufanya. Alivaa nguo nyeusi, akajifunika kichwa na kutoka nje kwa hatua za tahadhari. Ndani ya moyo wake kulikuwa na mchanganyiko wa chuki, hasira na tamaa ya kuona Amina akianguka kabisa maishani. Hakutaka kusikia tena kuhusu mafanikio yake wala kumuona akipata heshima yoyote. Huu ulikuwa usiku ambao aliamini ungeamua hatma ya kila kitu. Njia aliyokuwa akipita ilikuwa tulivu, lakini yenye hali ya kutisha isiyoelezeka. Mbwa walibweka kwa mbali, upepo ulipuliza kwa sauti ya ajabu, na miti ilionekana kama vivili vinavyomwangalia. Lakini hakuogopa, kwa sababu ndani yake kulikuwa na moto wa chuki uliokuwa mkubwa kuliko hofu yoyote. Alikumbuka kila tukio, maneno ya walimu wanaomsifia Amina, tabasamu lake na jinsi alivyokuwa anasimama imara licha ya mateso. Hilo lilimkasirisha zaidi, likampa nguvu ya kuendelea mbele bila kusita. Hatimaye alifika kwenye kibanda kilichokuwa pembezoni mwa kijiji, sehemu ambayo watu waliogopa hata kuikaribia mchana. Alisimama kwa sekunde chache, akavuta pumzi ndefu kana kwamba anajikusanya. Kisha akagonga mlango kwa mkono uliojaa msisitizo. Mlango ulifunguliwa polepole na mganga akaonekana akiwa na macho mazito yaliyojaa kitu kisichoelezeka. Hakushangaa kumuona, kana kwamba tayari alijua angekuja. Bi Rehema aliingia ndani haraka, akitazama kila kona kwa macho ya haraka. Ndani kulikuwa na mwanga hafifu, moshi mzito na vitu vya ajabu vilivyopangwa kila mahali. Kulikuwa na mifupa, chupa za dawa zisizojulikana na alama zilizochorwa ardhini. Hali ile ilitosha kumtisha mtu wa kawaida, lakini yeye alikuwa tayari kuvumilia chochote ili kufanikisha alichokusudia. Alisimama mbele ya mganga akijaribu kuficha wasiwasi wake. "Nimekuja kwa shida kubwa," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. "Kuna binti, sitaki afanikiwe kabisa maishani." Mganga hakujibu mara moja, bali alimtazama kwa muda mrefu kana kwamba anasoma ndani ya moyo wake. Kisha akauliza, "Unajua unachokiomba kina maana gani?" Bi Rehema hakusita. "Ndiyo, nataka ndoto zake zife kabisa," alisema kwa ukali. Wakati huo huo, mbali na hapo, Amina alikuwa hajalala. Alikuwa amekaa chumbani kwake, moyo wake ukiwa na hali ya ajabu ambayo hakuweza kuielezea. Hakujua ni nini hasa kinaendelea, lakini alihisi kama kuna jambo zito limeanza mahali fulani. Alipiga magoti polepole, akafumba macho na kuanza kuomba kwa sauti ya chini lakini yenye imani kubwa. Machozi yalimtoka, lakini moyo wake haukutetereka. "Mungu wangu, kama kuna jambo linapangwa dhidi yangu, tafadhali simama kwa ajili yangu," alisema kwa uchungu. Kila neno alilosema lilitoka ndani kabisa ya moyo wake. Hakuwa anaomba kwa hofu bali kwa imani. Alijua kuwa hana mtu mwingine wa kumtegemea isipokuwa Mungu. Na kadri alivyoendelea kuomba, ndivyo alivyohisi nguvu mpya ikiingia ndani yake. Kwa upande wa mganga, tambiko lilianza kwa nguvu kubwa. Alikusanya vitu mbalimbali, akachoma baadhi yake na moshi mzito ukaanza kujaa chumbani. Alianza kunong'ona maneno yasiyoeleweka, akizunguka moto mdogo uliokuwa unawaka. Bi Rehema alisimama pembeni, macho yake yakiwa yamejaa matumaini ya kuona matokeo. Alikuwa tayari kuona Amina akianguka, ndicho alichokuja kukitafuta. Lakini ghafla hali ilianza kubadilika kwa hali. Moto ule ulianza kudhoofika polepole bila sababu yoyote ya wazi. Moshi ukapotea kwa kasi kana kwamba unasukumwa na nguvu isiyoonekana. Mganga alisimama, uso wake ukibadilika ghafla. Alijaribu kuongeza nguvu, lakini kila alichofanya kilionekana kushindikana. Hilo hakuwa jambo la kawaida kwake. "Hapana, hii si kawaida," alisema kwa mshangao, akitazama moto ule uliokuwa unazimika. Bi Rehema alishtuka. "Endelea, usisimame," alisema kwa hasira. Lakini mganga hakusogea. Mikono yake ilitetemeka kidogo na macho yake yakaanza kuonyesha hofu ya wazi. Nyumbani, Amina aliendelea kuomba kwa nguvu zaidi. Alisikia kama kuna vita inaendelea, hata kama hakuiona kwa macho. "Mungu wangu, pigana vita vyangu, usiniache," alisema kwa uchungu. Ghafla alihisi utulivu mkubwa ukimjia, kama vile kuna mkono umewekwa juu yake kumlinda. Hilo lilimpa nguvu zaidi ya kuendelea. Kwa upande wa mganga, mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi. Vifaa vilianza kuanguka, Taa ilizimika kwa sekunde chache na chumba kikawa kimya kitosisha. Alirudi nyuma kidogo, akitikisa kichwa. "Huyu binti," alisema kwa sauti ya chini, "analindwa na nguvu kubwa sana." Maneno hayo yalibadilisha kabisa hali ya chumba. Bi Rehema alikasirika. "Haiwezekani, fanya kitu," alisema kwa hasira. Lakini mganga hakusogea. Mikono yake ilitetemeka na macho yake yakaonyesha hofu ya wazi.
Miaka ilipita kwa kasi na maisha ya Amina yalibadilika kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe hakuwahi kuota. Akiwa nje ya nchi, alipitia changamoto nyingi, lakini hakukata tamaa, bali alizitumia kama darasa la kujifunza. Alisoma kwa bidii, akapata mafanikio makubwa na hatimaye akajijengea maisha yenye heshima na utulivu. Kila hatua aliyopiga mbele ilikuwa kama ushuhuda wa maombi aliyowahi kufanya kwa machozi. Hakukuwa tena na mateso, kulikuwa na ushindi ulio wazi. Hata hivyo, ndani ya moyo wake kulibaki kumbukumbu ambazo hazikufutika kirahisi. Alikumbuka kila siku aliyolia, kila neno la dharau alilolisikia na kila usiku aliyomlilia Mungu kwa uchungu. Lakini cha ajabu, kumbukumbu hizo hazikumjaza chuki, bali zilimjaza shukrani. Alijua kuwa kama si zile changamoto, huenda asingefika hapo alipokuwa. Ndipo alipoamua kurudi nyumbani, si kwa kisasi, bali kwa kufunga ukurasa wa maisha yake. Siku ya kurudi kwake, hali ilikuwa ya mshangao mkubwa. Gari la kifahari liliposimama mbele ya ile nyumba ya zamani, majirani walikusanyika wakishangaa. Hakuna aliyedhani kuwa yule aliyewahi kuonekana kama asiye na maana angerudi akiwa katika hali ile. Mlango wa gari ulipofunguliwa, Amina alishuka taratibu akiwa nadhifu, mwenye kujiamini na uso wake ukiwa umejaa utulivu wa ndani. Bi Rehema aliyekuwa ndani alitoka haraka baada ya kusikia kelele za watu. Aliposimama mlangoni na kumwona Amina, alibaki kimya kwa muda. Macho yake yalijaa mshangao na baadaye yakaanza kubadilika na kuwa ya majuto. Kila kitu kilimrudia akilini, mateso aliyompa, maneno aliyosema na namna alivyomchukulia kama asiye na thamani. "Amina," alisema kwa sauti ya chini iliyovunjika. Hakujua aseme nini zaidi ya hilo, lakini hata neno hilo lilikuwa zito, likibeba majuto ya miaka mingi. Alishusha macho chini, akihisi aibu kubwa ndani ya moyo wake. Amina alimkaribia taratibu, akasimama mbele yake bila haraka. Hakukuwa na hasira kwenye uso wake wala chuki moyoni mwake. Alimtazama kwa utulivu, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Nimekuja tu kukusalimia." Maneno hayo yalikuwa mafupi, lakini yalibeba uzito mkubwa wa ukomavu na amani. Bi Rehema alihisi machozi yakimjaa, lakini hakuthubutu hata kumkaribia zaidi. Alijua hana haki ya kudai chochote kutoka kwake. Ndani ya moyo wake alijilaumu kwa kila kitu alichowahi kufanya. Kwa mara ya kwanza alihisi uzito wa makosa yake kwa kiwango cha kweli kabisa. Amina aliingia ndani ya nyumba ile kwa utulivu, akiitazama kila kona. Kila kitu kilimkumbusha maisha yake ya zamani, mahali alipolia, alipoteseka na alipoota ndoto zake kwa siri. Lakini safari hii hakuhisi maumivu, bali alihisi kama anafunga ukurasa uliokuwa wazi kwa muda mrefu. Alienda chumbani chake cha zamani, akachukua baadhi ya vitu vyake, vitabu vya zamani, baadhi ya nguo na kumbukumbu chache alizoziona bado zina maana kwake. Alifanya hivyo kwa utulivu, bila kelele, kana kwamba anaheshimu historia yake bila kurudi kuishi ndani yake. Alipotoka nje, alimkuta Bi Rehema bado amesimama pale pale, akimwangalia na macho yaliyojaa majuto na huzuni. Amina alisimama mbele yake kwa sekunde chache, kisha akatoa kiasi kidogo cha pesa na kumpa mkononi. "Hii itakusaidia kwa sasa," alisema kwa utulivu. Bi Rehema alipokea pesa hizo kwa mikono inayotetemeka. Hakukuwa na maneno ya kueleza alichokuwa anahisi. Alitaka kusema mengi, kuomba msamaha, kueleza majuto lake, lakini maneno hayakutoka. Alibaki tu akimtazama Amina kwa macho ya shukrani na huzuni. Amina hakukaa muda mrefu. Hakukuwa na haja ya mazungumzo marefu kwa sababu kila kitu kilikuwa tayari kimesemwa kupitia matendo. Aligeuka polepole, akatembea kuelekea kwenye gari lake.
Hatua zake zilikuwa tulivu, zikionyesha mtu aliyekamilisha jambo muhimu ndani ya maisha yake. Alipoingia ndani ya gari, aliitazama nyumba ile kwa mara ya mwisho. Hakukuwa na chuki moyoni mwake wala maumivu. Kulikuwa na amani ya ndani ambayo haikununuliwa na mali, bali ilijengwa na safari yake yote. Kisha gari likaondoka taratibu, likimwacha Bi Rehema akisimama pale nje. Bi Rehema alibaki akitazama gari lile likipotea mbali, machozi yakimtoka bila kujizuia. Ndani ya moyo wake alijua alipoteza kitu kikubwa sana, sio kwa sababu Amina ameondoka, bali kwa sababu alitumia muda mwingi kumuumiza badala ya kumpenda. Na ndani ya siku zilizofuata, maisha ya Bi Rehema hayakuwa yale yale tena. Kila kitu kilimkumbusha Amina, ukimya wa nyumba, vitu vilivyobaki na hata nafasi aliyokuwa akiishi. Alianza kutafakari maisha yake kwa kina na kutambua kuwa chuki aliyokuwa nayo haikumsaidia chochote. Na hapo ndipo funzo kubwa lilipojitokeza wazi, kuwa si kila ushindi ni wa kulipiza na si kila nguvu ni ya kuangamiza. Kuna nguvu kubwa zaidi, nayo ni ya msamaha, imani na Mungu. Amina hakushinda kwa kumwangamiza aliyemuumiza, alishinda kwa kubaki na moyo safi. Mwisho wa yote, Bi Rehema alibaki na majuto makubwa moyoni mwake, akijifunza kwa njia ngumu kuwa matendo ya chuki yana gharama kubwa. Na Amina akiwa katika nyumba yake ya kifahari, aliendelea na maisha yake kwa amani, akijua kuwa alifanya kilichokuwa kisahihi. Na hapo ndipo simulizi hii ilipoacha alama yake, kuwa maisha yanaweza kubadilika, lakini matendo yetu baki kama funzo milele. Tuambie, ungekuwa ni wewe ungemsamehe mama wa kambo ya Amina? Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kucomment, kushare pamoja na kulike. Tukutane tena next time. Bye!